Kufuatia uwepo wa malalamiko na changamoto za vivuko kwa watumiaji wa kivuko cha Kigamboni na Kivukoni cha hapa jijini Dar es Salaam, tumewasiliana na meneja vivuko kanda ya Mashariki na Kusini, Mhandisi Lukombe King'ombe, na mazungumzo yetu yalikuwa ni kama ifuatavyo. Na Mhandisi Lukombe, habari za asubuhi.
Salama za asubuhi.
Salama kabisa. Kumekuwa na kadhia ya pale Kigamboni, mashine zile za kuskani kadi kwa ajili ya kuvuka zimekuwa na changamoto za mara kwa mara.
Ndio,
Inafika wakati na kuwa na foleni ndefu, watu wanachelewa makazini na kitu kama hicho. Lakini sasa kuna wakati ile foleni inakuwa ndefu mpaka inabidi watu wapite bila kuskani.
ndio.
Sasa sijui kwamba ni raia wanatumia nguvu ama wale wasimamizi huwaga wanaruhusu pale, lakini kinachotokea wakati mwingine watu wanavuka tu bure kabisa. Sasa nyinyi kama mamlaka, swala hili mnalifahamu na mnaonaje hasa na namna gani linawakosesha mapato?
Tumekuwa na changamoto ya network ya TTCL kwa muda sasa, na hilo tatizo ambalo unaona limetokea asubuhi ni tatizo la network ya TTCL, na sisi hayo mageti yanatumia mtandao wa TTCL. Kwa hiyo unapokuwa down ni kwamba na mageti yanashindwa kuoperate inavyotakiwa. Nikija kwenye swala la pili, kama ulivyosema, unawafahamu wananchi wa Kigamboni, inapokuwa wakati wa peak, kuna wakati wanalazimisha, na ilishatokea walivunja mageti. Sasa kwa sababu ni incidents ambazo zinatokea mara chache, huwa kuna wakati tunatafuta namna ya kukabiliana nazo, na ni kweli kuna wakati tunapata hasara, wakilazimisha inakuwa tumepoteza mapato, lakini kuna wakati haya mageti yanaweza kufanya kutoa huduma yakiwa offline. Kwa hiyo wanaporudi, wakati mwingine mapato yale yanarudi kwenye system ya serikali. Kwa hiyo hizi ni changamoto za kimtandao ambazo ni changamoto za wenzetu ambao wametufungia huu mfumo wa NCAT na ni kupitia TTCL. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyo, Bwana Kawambwa.
Sawa. Asante. Na ni kwa namna gani sasa mnashirikiana na wadau wenu wa TTCL katika kuhakikisha changamoto hii ya mtandao inatatuliwa?
Tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na tuna magrupu ambayo huwa tunapeana hizi changamoto. Kwa hiyo changamoto inapojitokeza tunawaambia wenzetu na tulishatoa kwa maandishi instruction za kuwa na backup. Sasa ndio ninayosema backup ndio hizo hizo za kimtandao. Yaani ni changamoto Kawambwa za kimtandao ambazo hazitokei kila siku. Tunakabiliana, tunataka kuja kwenye hii sophisticated huduma ya kimtandao, lakini wewe mwenyewe shahidi, mitandao mara nyingi unaweza ukaenda hata benki ukakuta service hamna. Kwa hiyo wenzetu hao wa IT wanazidi kupambana kuwa na backup ya kuweza kutusaidia. Kwa hiyo kwa hapo huwa tunakuwa na POS, zile zinaitwa POS. Mtandao unapokuwa chini wanatumia POS, lakini ndio ile ile ninayosema, inabidi na nyie mtusaidie waandishi wa habari, utawala bila shuruti. Watu wengi tumekuwa tukiona kwamba ikitokea disadvantage ya network kuwa chini, watu wanatumia nguvu, kila mtu anasema anawahi, lakini tukienda sehemu nyingine kwenye mabenki, kwenye nini, tunasubiri. Sasa hii ni changamoto ambayo iko hapo kwetu. Watu ambao tunawapa hii huduma ni watu wa kila aina. Kwa hiyo sometimes ni changamoto kupambana nao na kutumia nguvu wakati mwingine wakiwa watu wengi wamekusanyika, inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo zinatumika busara za kawaida tu kufanya hicho ambacho kinafanyika kama umeona.
Sawa sawa, na naomba uweke wazi umma kuhusiana na minong'ono, maana mimi ni sehemu ya watumiaji wa kivuko. Kuna watu wanaamini kwamba zikitokea kadhia kama hizi, baadaye nyinyi huwa mnakata makato ya fidia, yani ya ziada. Kwa maana mfano kama leo watu wameshindwa kuscan, kesho yake watu watakata 400 au 600.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi sio msemaji wa NIDC. Unajua mimi ni mpewa huduma kama mtu wa kivuko, lakini hakuna mtu anayekatwa zaidi. Na ilipotokea wakati ule wa mtandao kuwa down, walikuwepo watu wa NIDC na kila mtu aliyokuwa na changamoto, kwa sababu hao wana access ya kuingia kwenye kila kadi kama ilivyo kampuni ya simu na kuona kama mtu amekatwa kimakosa au chochote kimetokea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakuwa compensated isipokuwa kama mageti yanakuwa offline na uliscan kadi yako Itakaporudi online itadeduct ile 200 ambayo ulitumia kuvuka. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza, na kama kuna mtu kama huyo afanye mawasiliano na watu wa NIDC, tunao hapo wakati wote 24/7 ili aweze kuhudumiwa.
Sawa sawa. Na ni kwa namna gani mnashirikiana kwa pamoja kuhakikisha notifications zile, kwa maana jumbe zina watu wanapata mrejesho wa miamala wanaoifanya mara kwa mara kuvuka na kurudi?
Kaka Kawambwa, kila wakati tunakwepa gharama. Sisi wananchi tunapenda kukwepa gharama. Kama unapotumia simu, hizo gharama zote za mrejesho wa message, ukipewa message utakatwa. Umeona, ndio maana watu wanashindwa kupata, kwa sababu wakitaka kupata hiyo huduma, watu wa NIDC wanaweza kuwapa hiyo huduma ya kupata message, lakini kama anapata message anakuwa deducted hiyo hela kwenye kadi yake, na ndio hizo zinaleta baadaye manunguniko. Lakini anapokwenda kwa mtu yule ambaye anafanya top up pale, anaweza kumuonyesha balance ya hela alionayo kwenye kadi yake.
Bwana, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako na nakutakia majukumu mema.
Na wewe pia bwana, karibu sana, tusaidiane kupeana elimu.
Mimi ni Ismail Kawambwa na hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya Daily News na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.